Katika kila somo la maisha kuna mambo ya kujifunza. Maisha yana somo la uvumilivu, maisha yana somo la usaliti, maisha yana somo la uonevu, maisha yana somo la unyenyekevu, maisha yana somo la utulivu, maisha yana somo la ustahimilivu. Sasa wewe unapitia katika msimu upi wa maisha yako kwa wakati huu? Ikiwa wewe ni binadamu, hii misimu yote lazima utaipitia. Vile unavyoona maisha yako yalivyo hapa Tanzania, Dar es Salaam au Mwanza au Arusha, basi yuko mtu anayepitia maisha haya haya katika bara na nchi nyingine. Inaweza ikawa bara la Amerika, inaweza ikawa bara la Asia, na inaweza ikawa ni nchi nyingine yoyote duniani, iwe Marekani au Uingereza. Anapitia msimu huu huo ambao unapitia wewe. Kuna muda misimu hii inapopita, mtu anakuwa na fikra zinazokuja, anasema ni bora ningetoka hapa ningekwenda sehemu nyingine kuishi, au ni bora ningetoka sehemu hii ningeenda sehemu fulani kwenda kuishi. Hizi ni taharuki za nafsi yako na fikra jinsi inavyokutuma kwamba ukifanya hivyo basi maisha yako yataenda kubadilika. Lakini ikiwa kusudi lako ni kuhama sehemu kwa ajili ya kukwepa misimu ya maisha, hii misimu utaendelea kukutana nayo mpaka mwisho. Mmoja katika majemedari kwenye vita alisema, we will only win the battle by getting stronger. Tutaweza kushinda katika vita endapo tu tutakuwa imara. Kuwa imara katika mbinu za kivita, kuwa imara katika matumizi ya silaha, na kuwa imara katika kumwendea adui kwa fikra na utaratibu wa akili. Wewe unataka kuyatengeneza mafanikio, unapitia katika misimu migumu ya maisha. Je, unakuwa imara? Kuwa imara kunaanzia hapa katika mento yako. Kuwa imara kunakuja hapa katika moyo wako. Kuwa imara kunakuwa katika namna yako. Hautaweza kuyashinda majaribu na misimu hii ya maisha kama hutakuwa imara. Unataka kushinda msimu wa kuwa na changamoto za kifedha. Fursa zinakuja mbele yako, unashangaa shangaa. Unataka kushinda msimu wa kuwa na changamoto katika kukua kwenye fikra. Zinakuja mentorship, zinakuja vipindi maalum, unapata mwaliko wa kuja kuongeza maarifa yako mahali fulani, umetulia. Unapata changamoto ya kuweza kuongeza thamani yako ya maisha ya kila siku. Unapokea wito, njoo ujumuike nasi katika mafunzo fulani ya kijasiriamali ya kuweza kuongeza thamani yako. Hutaki. Lakini kichwani una ile dhana ya kusema kwamba niende nchi nyingine ili nikatafute maisha. Sasa wewe unayatafuta wapi maisha wakati mwenyewe hujajitafuta? You can never find the life beyond your life until you catch yourself. Hauwezi tafuta maisha nje ya maisha unayoyafikiria kama haujajipata kwanza wewe mwenyewe. Changamoto zote ambazo zinatuzunguka ziko ndani ya uwezo wetu. Kinachotuumiza ni mambo matatu tu: kukosa kuamua, kukosa kujiamini na kushindwa kuanza. Ikiwa maisha yako yataongozwa na hawa wadudu watatu, kukosa kuamua, kukosa kujiamini na kukosa kuanza, basi maisha yako yatakuwa ni ya changamoto sana. Na hata kama utahama kwenye dunia nyingine, pengine hata sio dunia hii ya sayari, pengine ukaenda Jupiter, Mars au Neptune huko, utaenda katika falsafa nyingine za mbingu, utaenda kuishi huko, bado maisha kwako yatakuwa ni magumu. Nini ushauri nakupa? Ukitaka kuanza kupata maendeleo, fanya personal auditing. Fanya tathmini yako binafsi kwa kuangalia ni kina nani unaotumia nao muda zaidi. Mmoja kati ya wataalamu nguli katika mafanikio wakinasibisha hilo, ikiwemo Zig Ziglar pamoja na Jim Rohn, wanasema you are the average of 5 person you're spending most of the time with. Wewe ni wastani wa watu watano unaotumia muda nao kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ya transmutation energy, nishati yao inakuja kwako. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba kuna kipindi kuna mtu hakuwa na maneno au kauli mbaya, lakini kwa kukaa na watu fulani hivi ameanza kuwa na maneno na kauli mbaya. Unaweza kukubaliana na mimi, mtoto anaweza kuwa ana tabia njema sana, lakini mtoto huyu akabadilika kwenye zile tabia baada ya kukaa na watoto wengine ambao wana tabia fulani. Unaweza kukubaliana na mimi, yuko dada hakuwa na tabia hizi tunazomuona nazo sasa hivi, hakuwa na mienendo hii tunayomuona nayo sasa hivi, lakini amebadilika kwa sababu gani? Ya marafiki zake. Sasa wewe saiko yako ni ipi? Uko grounded na kitu gani? Uko grounded zaidi na Snapchat? Uko grounded zaidi na TikTok? Uko grounded zaidi na Instagram? Uko grounded na nini? Kuna namna watu wanakuwa grounded katika hizi sehemu, katika hizi platform, katika mkakati strategic way ya kuongeza na kuelevate kipato chao. Sasa wewe uko grounded na hizi social acts kwa namna ipi? Utakuja kuona kwamba tabia nyingi ambazo tunaziona sasa hivi katika jamii yetu zinasababishwa na watu kuchukua tabia kwenye social acts, kwenye mitandao. Mtu anachukua tabia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye Snapchat, anachukua kule tabia then anazileta katika maisha halisi. Mambo yote makubwa duniani, narudia tena, mambo yote makubwa duniani, narudia tena, mambo yote makubwa duniani yanafanywa ukiwa umezima data. Process zote unazoziona zinazotokea katika social media acts na katika sehemu zingine zozote, lazima kuwe kuna activity ambayo inafanywa wakati watu wamezima data. Wewe data yako unaizimaje? Au unawasha data kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku kwa kuhangaika na mitandao tu? Kwa hiyo maisha yako wewe ni data tu. Unahangaika, unatafuta kipato, unahangaika, unahangaika, lakini tukiangalia maisha yako wewe yanafanywa ni data ya internet ndio maisha yako. Unataka kuyatengeneza mafanikio ya maisha unayoyataka, hakikisha duara la watu wanaokuzunguka unalibadilisha. Hili lina nguvu sana kwa kufanya uweze kufanikiwa au usiweze kufanikiwa. Nikuache na nishati kubwa hii. Mafanikio yote unayoyaona watu wanayafanya yanaendeshwa na vitu vikubwa vitatu: ni kuamua, kujiamini na kuanza. Ni Mbaraka Mbwambo kutokea Afya Bora na Kipato Imara. Nasaidia watu kuweza kuwa na afya bora pamoja na kipato imara kupitia mafunzo maalum nayoyatoa kwenye kurasa zangu za Instagram, kwenye kurasa zangu za Facebook, kwenye kurasa zangu za YouTube. Lakini kwa appointment maalum unaweza kuwasiliana ili niweze kukuonyesha namna gani ya kuongeza thamani ya maisha yako ya kila siku, kuweza kujenga kipato kinachokuwa, lakini kuweza kujenga afya njema katika upande wa akili na katika upande wa mwili. Muda na wakati mwingine tunasema ni afya bora na kipato imara. Asante.